Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale amenitoa na pale amenifikisha.
Hey, unaongea mbio sana bana.
Siku ingine.
Hey.
Siku ingine yani leo mambo
Hata kama ni maombi bana ni hey.
leo mambo yani imekuwa mambo ingine, yani leo tuko kwa msitu, misitu tumekuwa na uko chini. So sasa ndio tumetokelezea na mambo haijakuwa rahisi bro.
Guys. Hey, guys.
Tuko na director wenu Shingapi, director wetu wa power, Shingapi mwenyewe hapa.
Unajua wewe naitwa Ray People bana. Naitwa Ray bana. Hey, mnachonga wewe jina shinga.
Pia mnaweza fika kwa channel yake anaitwa RAP.
Manze make sure mna subscribe. Unajua kazi nafanya si kazi rahisi. Hata nyinyi wenyewe mnaona.
Yeah.
But msituroge bana. Sisi tunaomba Mungu daily, tuko na daktari. Yaani tuko na nguvu zote. Ukitaka kuniroga jaribu. Mwambie jaribu.
Jaribu.
Niroge saa hii.
Hata mimi jaribu, jaribu, jaribu.
Juu sasa nimekuja kunotice kitu moja. Kuna mafano yenye mko hapo nje, mnadhani hii kitu ni jokes. Enda ujaribu. Sawa, na si kiburi. Mnasemanga Ray anakuanga na mdomo mingi. Okay, nice katai. Mimi nakuanga na mdomo mingi. Na mimi hii mdomo yangu ndio imefanya niko mahali penye niko saa hii. Sawa. Juu kama hii mdomo ingekuwa inasaidia, kuna msichana kwa girlfriend saa hii anatuma do, anakulwa. Imagine hii mdomo yangu inaweza mfikishia message. Saa hii penye yako akachanuka akakuwa na anaweka hizo pesa kwa akaunti yake. Unaona? Si ati nakuanga na mdomo ati nakuja kupiga mdomo for nothing. Yaani huko mahali, imagine unalipia msee rent, unamlisha, unafanya kila kitu kwake kwa nyumba, na imagine bado anakucheza. Eh? Si hata anakucheza hadi ameoa, ameweka bibi kwake kwa nyumba. Wasi, manze, kama uko Gulf na unawatch kwa hii channel manze, make sure unachanuka. Wacha kutuma do tu kwa msee wote tu, maybe umepata na msee sijui TikTok, sijui YouTube, sijui wapi. Acha tu kutuma pesa. Sawa. Bado kuna watu hapo nje, bado kuna madaktari hapa nje wanajifanya. Na like wanajifanya na hakuna kitu wanasaidia. Manze, to make sure manze kitu unafanya ni kitu real. Si ati unakuja tu hapa hivi. Kama ni msee umependa, make sure umemwangalia, make sure umeongea na familia yake. Like usipende tu mtu ja kupenda tumekuja. Sasa angalia kama leo. Acha tukuje kwa message ya leo. Mimi tu like nilikuwa nakuja tu kujieleza juu ya mdomo yangu. Leo tumekuja huku. Sijui hata tuko wapi. Sijui tuko Ukambani, sijui tuko wapi.
Hey, tuko interior bwana. Tuko interior, nyumba tungine sijui tunakaa aje.
Ona. Sijui vitu gani.
Alafu ukiangalia nini tumechafuka sijui nini.
Angalia ni watu wa Western, watu wa Western najua mtaangalia video.
Batu ngoho.
Mwezi ona. Watu wa Ingo.
Hebu angalia venye tumechafuka bwana.
Angalia vile nakaa vumbi. So wadau, manze make sure manze mtu unatumia do na mtrust.
Vumbi.
Kitu unafanya ni kitu iko legit. Si tunafanya tu kitu ya kufanya manze. So umeona level tumezungusha na daktari. Tumetoka all the ways from Nairobi. Tumekuja hadi huku. Niko na homa wadau, msishangae Kiswahili yangu inaenda kizimazima. Niko na homa na naomba radhi kwa hiyo. So tumekuja tumefikishwa huku, tumeingia ndani kwa forest. Yaani hata mimi mwenyewe nauliza daktari, sitaumwa na nyoka?
Mpaka ile design ya kukanyanga mpaka hata Brighton anaogopa kuingia kwa forest.
Hey. Alafu kuingia kwa hiyo forest, unajua sisi kazi napiganga kazi nyingine like tulisema kama hata ni mbaya ni mbaya.
Ai.
Daktari akatuhakikishia kuko salama na mtaona, muende muone maajabu. Kufika pale, guess what? Tumeona vitu zingine za maajabu. Tumepata mwanaume akiwa ameweka Masai shuka. Yaani sijui ameamua kuwa Masai.
Yaani unajua hata hiyo kitu hata sijaelewa mpaka saa. Inawezaje? Yaani uko na do alafu unakuja kukulania kwa forest.
Unajua hata mimi sijielewa juu, lakini daktari pia ni mtu mwingine wa maajabu. Imekuwaje walisahau kuvaa manguo?
Alafu jamaa bado ana stand ile ya ati tulikuwa tumechill. Mnachill aje na mlikuwa mmetoa manguo?
Mnachila hamna manguo? Hapana bro.
Ama siku hizi watu wakienda kuchill wanaenda kuchill bila manguo. Alafu kitu kingine kwa forest bwana.
Wase forest, alafu hiyo place ni place iko silent.
Unajua hata
Sijui kama mnaelewa meaning ya silent. Yaani place iko cool, hakuna watu kupita kwa hiyo barabara.
Angalia kama place kama ile.
Umeona kutoka tumeanza kurekodi kuna mtu amepita hapa kweli?
Yaani hakuna mtu mwenye ako hii side, hakuna mtu, yani hakuna.
Ni sisi tu. Ni ile gari iko huko, tumeacha gari huko. Tukuje tufanye hii video hapa at least tuwapee umbea.
Yeah.
Unajua kuna watu wanapenda umbea. Na tutawafikishia message yao, tutakuwa tunaipiga tunairarua, tunaileta venye iko.
Uombea nao lazima tuwapee.
Hakuna kitu tunaongeza na hakuna kitu tunapunguza. Tunaileta ikiwa full.
Sababu yenye tunaongelea hapa ndio mnapata kwa main channel ya Brighton sasa.
Ndio hiyo sasa. Sasa kuna ndio hiyo.
So sisi tunapea kwa highlight yenye mambo yenye inaendelea.
Unajua kuna mtu ako hapo nje anajiuliza Ray anaongea nini?
Yeah.
Fika pale kwa Brighton the PL, enda uangalie hiyo video.
Yeah.
Manze tumewapata kwa kichaka bana. Sitawadanganya tu walikuwa na kulana.
Walikuwa washamaliza kukulana na wamelala.
Daktari mwenyewe alituambia walikuwa washamaliza kupiga hiyo starehe.
Yeah.
So like hiyo ye mwenyewe ndo amefanya wakalala.
Na
Yani I hope kila mtu anaelewa after kuna ile after mechi kale, yani after umepewa mechi fiti.
Ndio hii mnafanya ati ndio hii ati hiyo ngoma inaitwaje?
Acha ni tute
Ndio hiyo sasa after sasa after hiyo sasa.
nikiseti.
By the way, acha niwaambie kitu moja. Manze, tukue wa real.
Yeah.
Tuache kuwa wasi wenye tunadhulumu wengine. So make sure manze, kama unafanya kitu manze, unafanya kitu legit na usifanye tu kitu ja kufanya manze. Make sure like hadi kama ni do unatuma manze. Afisa, unajua ushaikuwa kwa kikosi, wewe unajua.
Yeah.
Na mimi kwanza by the way, nikiwa mdogo ama nikiwa venye niko sahi, sometimes nilikuwa nasema makarao ni watu wengine wapuzi sana. Wallahi mimi nilikuwa like hata mwenyewe unakumbuka ukikuja kusaidia ile kesi ingine hapo.
Naelewa, nakumbuka.
So mimi nilikuwa najua afisa like maaskari ni watu wapuzi. Okay, kuna wale wapuzi wanaona wakishavaa uniform, sijatusi mtu, but kuna wale wakishavaa uniform wanajiona sana. But hiyo si kazi yenye imekuweka pale. Make sure kama wewe ni askari, make sure unasaidia watu. Kama wewe ni jeshi, make sure unatu protect bana. Sasa tunafanya kitu juu maybe sasa mimi nimetoka hapa juu ya kwenda kulilia haki yangu, unakuja unanipiga. Hiyo haitasaidia mahali popote, unaona?
Ndio hiyo.
So hata kwa either ni mwanaume, ni mama, ni mwana sijui ni nini. Kama uko Gulf, hata Kenya. Bro, acha nikwambie kitu moja. Na mimi ishai nihappenia. Mimi mwenyewe nilikuwa natumianga, sitasema ni nani, kwetu shago, anibaie kitu fulani home. Bro, nilienda nyumbani nikapata hakuna kitu yote nilibaiwa. Kwetu, na mimi unajua hii ni kwetu.
Na uko Nairobi, hauko majuu.
Na niko Nairobi. Siko majuu. Ni mahali penye sasa nikisema ni 1500 niko nayo ama ni fuel naweka tu kwa gari niko home.
Ehe. Unatoka unaenda unafika gari.
So manze, make sure yani nikiwa hapa na
Sasa huyu alifanyiwa hiyo kitendo akiwa Nairobi. Wewe uko majuu, wewe ni ile unatumiwa picha.
lazima upande ndege na ticket itachukua siku moja.
Yeah.
Na ticket yako ni ya more than 60,000 ama more than one
Na apart from ticket lazima umalize contract ndio sababu hakuna mwenye anaweza kuja kaa contract haijai.
ukuje.
So please.
So guys, aki kuweni wasi wenyewe, yani sijui kama mnalearn kitu manze. Mimi nawaambianga don't learn by mistake. Ni don't learn by mistake ama don't learn. Don't learn, si ndio?
Unajua sometimes
Usisome kwa mistake. Acha niseme Kiswahili yenye najua, Kizungu kidogo nimepanda ndege na feli.
ehe.
So wacha kulearn kwa makosa. Tunasemanga tunalearn kwa makosa, usicheke sana. Nasema 20 na niseme 40.
Yeah.
Usicheke kwa makosa, sawa? Na usingoje makosa ifike ndio at least sasa ati ulearn kitu hapo. Manze, wewe hii ni mtu amekuni hapa na hii ni mafi ya ng'ombe.
Yeah. Yeah.
Wacha kukanyaga, unaweza ruka, usingoje tukanyage ujipanguze, hapana. We kanyage ya ng'ombe, hii haita perfect.
Ndio hiyo sasa.
Kama hujaelewa, enda ulize mamako Rea amemaanisha nini akisema hiyo, sawa? Na si matusi by the way, unajua kuna mtu nikisema ati enda ulize mamako anasema ah, huyu jamaa ako na kiburi. Sema by the way, mimi nawaambia tu kitu yenye iko, sawa? So tukue wase wenyewe tuna hata by the way uko siku na hizo uko na ID, unafungua bank. But wewe mwenyewe huwezi kula pesa yako, sasa wewe unajua.
Yeah.
Huwezi. Mimi niko na best yangu anafanya ni photography, photographer. Oh, si photography, photographer. Kizungu kidogo inatupiganga chenga lakini tunairudisha hapo.
Lakini tunaipata hapo mbele.
Tunaipata pale.
Tunairudisha kwa line.
Photographer. Hayuko Kenya. Sasa nikikwambia studio za amefungua hapa Nairobi, you can't believe it. Alright?
Yep.
So, manze, tusilearn kwa makosa. So, mimi sina mambo mingi.
Na nikuulize, we unaona kati ya age huyu jamaa yenye yako, hiyo age ni ya mtu kwenda kulala kwa forest?
Hey, mi nakumbuka hiyo ni ilikuwa nikiwa ile ya Brikicho. Sijui kama ushaicheza hiyo game.
Yeah, kitambo ile azui ati haya briki chomba, ndule briki chomba, alafu mnajificha zui nini nini, mnaenda kufanya hizo nini kalongolongo na huko.
Lakini unajua siku hizi lakini juzi kuna yenye Nairobi Gossip imepost, kuna pasta fulani alipatikana akiwa na mwanamke akiwa kwenye bench nje wakiwa wanafanya ngono. Sijui kama mfano wako ameiona.
Sikuiona, but I think wenye wanga wanafuata hiyo nini, either waliipatana nayo.
Ilionekana, waliona. Kuna pasta fulani alipatikana na maaskari kwanza. Sijui alionekana ndio akapigiwa simu ama sijui ilikuwaje, but alipatikana hata maaskari kwa hiyo picha wameonekana wenyewe wakiwa wako hapo na huyu mtu hana manguo na anafanyiwa ngono. So sometimes maybe ni sijui ni temptation ama ni ile tamaa, sijui, sielewi.
Lakini bro, hata nikuulize temptation aje bro, na kuna lazima huyu jamaa si ako na nyumba. Na hata kama alikuwa anaogopa, yeah, na kama hata kama alikuwa anaogopa kwenda kufanya hizo stuff kwa nyumba, kuna lodging.
Ako nayo na pesa si ndio ako nayo bado. Ndio.
Bro, angeenda tu alipe lodge. Sasa Alafu bado hata place yenye anafikiria amejificha, tunakuja tunampata wapi?
Lakini sometimes unajua, lakini sometimes mimi naweza kwambia aje, unajua hata mwizi akienda kuiba, si huombanga Mungu acha niende niibe ndio nisipatikane, si ndio?
Hmm? Mm. Yeah.
Lakini sasa siku yako nayo ikiwa imefika, unajua maybe si mara ya kwanza ama ya pili. Lakini sasa hii ndio ilikuwa siku yako ya kupatikana na ilikuwa siku yako ya kuanikwa.
Mm.
So unaona sasa? So sometimes ni challenge. And sometimes ni ile hiyo siku imeamua, Mungu ameamua kuaibisha.
Siku yako siku ya nyani ikifika miti yote huteleza.
Hapa sasa saa hii zilikuwa zimefagiliwa.
Wa!
Guys, by the way unajua mi huongeanga sana. Yaani nikisema saa hii nianze kuongea hapa na zile vitu zenye naonanga hapa nje.
Mm.
Nitaongea hapa, zitakuwa zinakuja tu, zinakuja, zinakuja tu. Na mimi mnanijua, si mnajua Ray ni kusema nini jameni. Mnasemanga Ray,
Hey, hiyo kitu bro, mi sija. Yaani mpaka saa hii hiyo kitu inajaribu kuifix kwa kichwa lakini how?
but ni ile tu siku ya kupatikana. Wamepatikana na hatuwezi bisha.
Unajua hata sawa kwa nyumba sawa, lakini kwa nini kichaka.
But unajua zina happen, zina happen. Mimi mwenyewe nimeiona juzi kwa Facebook. So siwezi sema tu sija happen.
Ama kuna watu huko nje bado wanafanyanga hizo stuff na hatujui, tunafikiri hii tunaona ati inatushangaza kumbe ni vitu wanga mnafanya.
Fanya. Hizi vitu zina happen. Niulize mimi. Mimi nishailewa nikalala hivyo, lakini sina siku na mwanamke.
Eh? So watu wangu, so siku imekuwa hivyo, mambo imekuwa hivyo, mambo haijakuwa rahisi na bado tutaendelea kuupload. Mi msemo wangu wa mwisho inakuanga tu ni ile ile. Please, please, wasichana wenye wako Gulf ama mtu yote mwenye ako Gulf, usijaribu kutuma pesa Kenya. Sababu mambo ni mingi, utatuma pesa ufanyiwe hii, ufanyiwe hii, baadaye ukuje upate hakuna kitu yenye yani umefanyiwa, unapata ni kuzungushwa, mara kukaenda, shetani akakua, siku hiyo shetani alikuwa na nini. Please, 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 my sister, my brother, ukiwa ng'ambo, before ukae chini uanzishe any project na mtu mwenye ako Kenya, sijui nitakwambia aje, but fikiria mara mbili. Fikiria, fikiria, fikiria mara mbili. Sababu haijalishi either ni mamako, nani, nani, nani. Sababu hata mimi mwenyewe saa hii naweza kumbuka kuna wakati nilikuwa nafanya biashara na my mother, my mother. Hii nawaambia story kitu ilinihapenia. Tulikuwa tumeanza kufanya biashara ya kuku. But ilifika pahali vifaranga zangu ndio zinabebwa na mwewe. Sijui za mama alikuwa ameombea ndio zisibebwe na mwewe ama kulikuwa kunaenda aje. But please, watu wangu wenye mnanisikiza, make sure hata ingekuwa kuna venye unaweza jiwekea pesa, naweza kuambia jiwekee tu pesa, sababu baadaye huyu mwingine unaona saa hii ashapoteza na 1.9. Mtoto saa hii jamaa hataki kupeana, madharau ndio hiyo. So please watu wangu, tukueni wa true, na before utume pesa Kenya, think twice. Kwaheri, na msisahau kusubscribe. Yeah, msisahau.